Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mjini kimempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hotuba yake ya kulifungua Baraza la 10 la Wawakilishi la Zanzibar. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika ukumbi wa tawi la CCM wilaya ya Mjini, Katibu wa CCM wilaya ya Mjini ndugu Abdurrahman Hamid amesema kuwa hotuba hiyo ilibeba utatuzi na kiu ya Wazanzibari.
Upongeze hotuba yake ambayo jana ameitoa kwa asilimia kubwa tunasema ni hotuba ya dhahabu, wakati akilifungua baraza la 10 la wawakilishi, kwamba amegusia katika sekta mbalimbali. Hotuba yake iliyobeba utatuzi wa kiu tulionayo wananchi ama wana Zanzibar, Wazanzibari sote, kwa maana ya utatuzi wa kiu tulionayo kwa kiwango kwa kipindi kirefu. Hotuba ambayo imeelezea kwa kina na falsafa ambayo tutumiao Chama cha Mapinduzi yajayo ni neema tupu, yajayo inafurahisha, hasa katika uboreshaji wa elimu, kuendeleza sera ya elimu bure, lakini uimarishaji wa sekta ya afya, uchukuaji wa hatua kwa ubadhirifu wa mali za umma, lakini wala rushwa, uwajibikaji kazini, lakini kwenye sekta ya michezo, kwenye sekta ya sanaa, lakini pia kwa asilimia kubwa sasa tunapoelekea kwenye uchumi wa bluu, jambo ambalo litaiongezea mapato Zanzibar na kuweza kuimarika kiuchumi zaidi kuhusu sekta kwa maana ajira za vijana na sekta mbalimbali, vijana kuweza kuajiriwa kupitia sekta za serikali, kwa maana taasisi za serikali, sekta binafsi, na kuweza kupatiwa uwezo wa kuweza kujiajiri wenyewe.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mjini ndugu Juma Faqih Chum ameitaka jamii ya Wazanzibari kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa lengo la kuiletea maendeleo Zanzibar.
Huyu ni mwanadamu jamani. Hebu tukue, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Alipoweka malaika huyu wa mvua, huyu wa nini, huyu wa nini, kutufundisha sisi kwamba nitakupeni uongozi huko. Nikikupeni uongozi msijitoshe nyinyi wenyewe, bali mchague na wenzenu wakusaidieni. Wakati yeye ana uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo dokta si peke yake, ni lazima tuwe sote kwa pamoja. Akifeli tumefeli, si tumemchagua, si tumemkubali? Akifeli mtu wa namna hiyo tumefeli sote, sio alaumiwe yeye, na bado sisi tutakuwa tumefeli zaidi, kwa sababu hatukufuata alivyotuambia.
Kwa upande wake, katibu sera na uenezi wilaya ya Mjini Bi Fatma Haj Mohamed amesema kuwa Dr. Hussein amewaeka katika siasa zinazoeleweka na amewataka viongozi waliochaguliwa wazitendee haki nafasi zao.
Tuwe wawajibikaji, na ndugu zetu ambao wamepata hizo fursa za kuweza kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali wazitendee haki kwa kuweza kujua kwamba hii asilimia ambayo tumefika asilimia 76 ya ushindi wetu, tunao uwezo wa kufika zaidi ya hapo, lakini wananchi wetu tegemeo lao ni kuweza kuona kwamba tunakwenda vipi. Sasa ile neema tupu, neema zionekane kiutendaji, na tumeona baada ya kuapishwa rais wetu tarehe 3 ameanza kwenda katika kufanya operesheni zake, amefika bandarini na tumeona hatua ambazo amezichukua, na wale wafanyakazi na wao wameona jinsi gani wafanye. Kwa hiyo kazi zinafanywa, kila mtu ajitathmini katika nafasi yake. Tuna watu ambao wengi sana wamejitolea katika kupambana katika Chama cha Mapinduzi.